Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media? Leo tena ni siku nyingine. Jana naona tulipata sikukuu ya Pasaka, lakini ngoja nikupe update ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii. Good news ni kuhusiana na content creator anaitwa Kiredio. Siku ya jana, usiku wa jana alishiriki katika zoezi la ugawaji wa tunzo za East Africa Union Awards zinazofanyika jijini Arusha na kubahatika kuwa mshindi wa mtengenezaji bora wa maudhui 2026 kutokea nchi ya East Africa. Kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika maneno kama yafuatayo katika hivi: God Best Content Creator East Africa. Usiku wa jana nilishiriki katika zoezi la ugawaji wa tunzo wa East Africa Throw Awards iliyofanyika jijini Arusha na kubahatika kuwa mshindi kama mtengenezaji bora wa maudhui 2026 kutoka nchi za East Africa. Akaandika nadhani hii ndiyo tuzo yangu kubwa zaidi ya international kuipata isea. Asante sana mashabiki zangu kwa kunisimamia na mimi kunipigia kura hizi. Hizi tuzo niliwahi kuposti na kuomba kura mara moja tu, ila nakumbuka hata kipindi niko Dubai watu walikuwa wakinitumia screenshot kwamba they still vote. Mungu awabariki sana. Lakini tuzo hii, akaendelea kuandika akasema kwamba tuzo hii sasa hivi inanipa nguvu kama vijana wenzangu ambapo bado wanabeza na kutoamini kabisa kama content creator ni ajira rasmi kabisa, waweze kujiajiri huku na hizi ni ajira nao. I have a B record, sio kwamba Mtanzania tu bali ni bora kwenye kutengeneza content nchini zote zinazopatikana ukanda wa Afrika Mashariki. Akiandika hayo maneno huyu mtengenezaji content anaitwa Kiredio na ni mshindi katika tuzo ambazo zilikuwa zinatolewa na East Africa Throw Awards ambazo zilikuwa zinatolewa kule Arusha, na yeye ameshinda kwenye kipengele za Best Content Creator East Africa. Amejichukulia tuzo yake na watu na amewashukuru mashabiki zake kwa namna moja nyingine, namna ambavyo love ipo katika tasnia yake ya content, lakini pia akawakumbusha Watanzania kwamba content creator ni ajira ya kutosha ambayo ni endelevu. Kwa yule ambaye anafanya afanye kwa moyo, kwa yule ambaye anatamani kufanya aanze kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinampa mtu ulaji. Jina langu naitwa Dada Bonge au Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.